Wanaume wote ambao wako vizuri, ambao wako active, nafikiri bado wanazingatia ile misingi na mifumo ya afya ya akili na afya ya mwili. Kama ukiwa ni mdau mkubwa wa masuala hayo, you entertain hivyo vitu, yani kama mtu ambaye anaingia kwenye mtandao afu anaangalia aina za vyakula, anatamani lakini hawezi kula. Sasa utamkuta akipata chakula chake anakula tu ili mradi ashibe, haenjoy kile anachokifanya kwa sababu anakuwa ameshashibisha baadhi ya nini, baadhi ya vitu kwenye kichwa chake.
Kwa mara nyingine tena, session nyingine tena, na mtu mwingine tena, na mambo ni mengine tena. LIVENAGEE, sehemu ambayo huwa nakutana na mtu na kupiga naye story, na kupitia hizi story tunajifunza kupitia kile ambacho anakifahamu, either kwa kukipitia ama kwa kujifunza. Kwa hiyo asante kwa kila ambaye umejiunga na mimi muda huu, na namsubiri binti mmoja hapa ambaye yeye ana vitu vingi sana. Nilikutana naye mara ya kwanza na nilifanikiwa kushare naye moment kadhaa za kikazi, na ni moja ya watu ambao wana level hii ya madinidotcom ya kuzungumza nao, na ni mwanasaikolojia by the way. Hey.
Hi, hi Grayson.
Hi Sumaiya.
Naendeleaje?
Safi, uko wapi?
Niko ofisini.
Okay. So kwanza thank you so much kwa kukubali kuwa na mimi kwenye hii session.
Nashukuru, karibu.
Na Sumaiya, tangu nimekufahamu kwenye namna nyingi, kwa maana ya nilikufahamu kama mwanaharakati, jana pia wakati nakutafuta nimekufahamu pia kama mtu unayependa music. Kwa hiyo lakini pia wewe ni mwanasaikolojia na ndio kwa sababu tuko hapa. Nataka ujitambulishe kwa mtu ambaye ndo anakuona ama anakusikia kwa mara ya kwanza hapa.
Okay, naitwa Sumaiya Mahmud, ni mwanasaikolojia mbobezi ama mtaalamu wa afya ya akili. Anatokea Mind Garden Psychological Firm iliyoko Mikocheni, Kefa Road, as the managing director.
Okay. Wow. So, Sumaiya, kwanza ongera kwa yote ambayo yanaendelea tangu tumekutana mara ya kwanza. Ulikuwa unafanya harakati zile za kukutana on radio, Eastafrica Radio hapa hapa, na sasa hivi ni mwanasaikolojia.
Ndio.
Ni nini ambacho unakutana nacho kwenye upande wa saikolojia kwa vijana sana wa Tanzania sasa hivi?
Takwimu zinaonyesha kuwa vijana wengi huwa wanasumbuliwa na vitu vitatu. Moja yakiwemo mahusiano, mbili shida ya kiuchumi, lakini tatu kutokuwa na self identity, yani nini anahitaji katika maisha, anataka kuwa nani, anafikiaje. Na wengi huwa wanapata msongo wa mawazo after shule, after chuo pale mtu anakuwa anapoteana kabisa kabisa, hajui afanye nini, ameshamaliza shule, anaonekana kuwa helpless nyumbani, kwa vitu kama hivyo.
Okay. Okay. Nimependa ulivyofafanua maeneo matatu. Msongo, kwanza kuna mapenzi. Najua kuna mapenzi. Umeniambia ya pili kuna issue ya kiuchumi. Ya tatu ndio hiyo kutojifahamu, self identity. Okay, tuanze na moja kwanza. Haya ni sehemu ya mambo ambayo tunayasikia sana sasa hivi kwenye matukio tunayasikia Tanzania. Mtu kafanya hivi, mtu kafanya hivi, mtu kafanya hivi.
Yeah.
Specific kwenye hili tukio la Morogoro ulivyoliona, nilivyoshare, nini comment yako kwenye engo ya kisaikolojia?
Unajua hiyo yote ni impact. Yaani kilichotokea ni impact. Kwa kulikuwa kuna source. Na during the source kuna process ambayo watu wengi huwa tunashindwa kutambua. Tunashindwa kufanya utambuzi wa awali kwamba okay, hizi ni red flags na nini na vitu kama hivyo. Wengi wetu tunaenda kutumbukia kwenye impact na kuanza kuevaluate impact. Lakini kuna source. Haya, mtu haamki tu asubuhi akafanya alichokifanya. Lazima kutakuwa kuna process. So vitu vyote vinatokea, kunakuwa kuna chanzo cha kila kitu. Kwa hivyo
Okay.
in one way or another pia hatupaswi kulaumu pande mmoja bila kujua the whole story na nini na vitu kama hivyo, lakini kilichotokea ni impact.
Okay. So yale ni matokeo. Tuanze na issue ya mapenzi, kiuchumi. Naona kama hizi fakta mbili hazitegemeani kwenye kesi mlizokutana nazo, kwa sababu mara nyingi stress za mapenzi zinaanza uchumi unapoyumba.
Inaweza ikawa sababu, lakini sio sababu kuu ama sababu mama, ni sababu tegemezi inayosababisha sababu kuu, kwa sababu vijana wengi ambao wanaumizwa na mapenzi au mahusiano, sio kwamba eti pesa imekuwa shida sana.
Okay.
Hapana, unakuta mtu labda amejaribu tu kuwa loyal na mtu mwingine, lakini hajapata mtu ambaye anaendana naye, na bado mtu ametumia pesa na pesa yake hiyo hiyo ikaja ikamuumiza.
Okay.
So you can see.
Okay. Lakini nyie wanasaikolojia mnasema sometimes action haitengenezi reaction. Reaction ni kitu ambacho tuna control 100%.
licha ya kwamba kuna matukio yanaweza yakatutokea. Kwa nini binadamu wengine wanapata matatizo ya kimapenzi hawajiui na binadamu wengine wanajiua? Ni tumepungua uwezo sasa hivi vijana wa kukabili matatizo, sababu mapenzi yameanza tangu kitambo, ama ni hatukuandaliwa? Ni nini ambacho kama wanasaikolojia mkikaa mnasema this is a problem ama chanzo?
Okay, sisi tuna hapo ni priorities and interest. Yaani tuna interest, kila mtu ana interest yake na ana priorities zake. Kwa unakuta labda mtu kwenye priorities zake mapenzi ni interest ya kwanza kabisa, lakini kuna mtu mwingine interest zake ni kwa hata kwenye impact ama hizo actions zinazotokea ni kwa sababu kipaumbele chake ni nini na interest yake ni nini.
Tuiangalie kwenye jinsia, ni kina nani wanaongoza kuua wenzao kwenye mapenzi?
Sina majibu sahihi. Sina majibu sahihi kwa sababu nitafanya
Takwimu mnazo. Kama ni wanawake, naomba uniambie Sumaiya, usianze kuficha ficha.
hapana, siwezi kusema kwamba ni wanawake kwa sababu nimekwambia hayo yote ni impact. Unaweza kuta mwanamke alikuwa ni
Vijana unaokutana nao ni jinsia gani zaidi wenye stress za mapenzi?
utashangaa watoto wa kiume.
Watoto wa kiume, si ndio? Tafsiri yake sijashangaa, mimi ndo nilitegemea hicho pia, kwamba nyinyi ndo mnatusababishia matatizo.
Ya, watoto wa kiume wengi wamekuwa wakiingia kwenye dimbwi ambalo imekuwa ni zito, lakini ni ngumu sana kutoka kulingana na pengine expectations na vitu kama hivyo. Na watoto wa kike pia wamekuwa wakitizamia kama mapenzi kuwa fursa ya kufikia baadhi ya malengo.
No.
Kwa unakuta mtu hata akiwekeza hisia haekezi moja kwa moja, lolote litakalotokea wanasemaga mguu ndani mguu nje.
Kwa nini tumefikia hapo Sumaiya?
Sio kwamba mazuri hakuna au wanaofanya vizuri hakuna. Tusitumie kigezo hiki kuharibu picha nzima ya mapenzi. Wako wanaofanya vizuri.
Sure.
Yeah. Kwa hiyo nafikiri tu ni moja ya pillars ambazo zinajenga vitu vingi katika jamii.
Yeah. Okay, turudi sasa kwenye issue ambayo ndio tatizo kubwa, kwamba stress zitakuwepo za mapenzi siku zote, watu watakosa pesa siku zote. Tutakuja kuijadili ya tatu ya jinsi ambavyo tunajitambua, utambuzi wetu binafsi, lakini nini ambayo ni fursa, ni nini ambayo inaweza ikawa ni solution kwa watu wanaopitia hivi vitu viwili vya stress za mapenzi na issue za kiuchumi, kwa wasifikie huko ambapo tunaona wanafikia?
Mimi ni natamani watu wengi tutambue kwamba thamani tuliokuwa nayo sisi binafsi ni kubwa kuliko thamani utakayompa mtu wa pili. Kwa ukianza kujithamini wewe kwanza, ukajipenda wewe, ukishajipenda wewe, ukishajitambua, ukishajua thamani yako, ni rahisi zaidi kukwepa disappointment, kwa sababu halafu niko sawa. Ina maana hata mtu asipokufanyia hutoumia sana na huto expect kitu chochote.
Kwa hiyo tupunguze matarajio kwa watu wengine, sio rahisi hivyo.
Yes, ninajua ndo nasema lazima tuanze kujipenda sisi kwanza, alafu ndo mtu wa pili apenda.
Okay. Kwa nini vijana hatujitambui kama sababu ya tatu ambayo inasababisha, na kwa nini hiyo inasababishaje mtu kujiua?
Mtu anakuja anashindwa kujua thamani yake, yaani anaona kama kukataliwa na mpenzi au kukosa kitu fulani kwa mtu ni sababu tosha yeye kujitoa duniani. Ina maana mtu hajui thamani yake, hajajitambua, hajui yeye ni nani na hajui lengo kuu la kuletwa katika dunia hii ni nini. Anaona tu kama lengo kuu ni kupendwa na mtu fulani ama kupata kitu fulani, whereby it's just during the process, in the long run anything can happen na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni wasihi na nisihi pia nafsi yangu kwamba ukijua thamani yako ni rahisi kukwepa vitu vingi sana hatarishi ambavyo pia vinaweza kukuletea madhara makubwa katika maisha yako. Na kama pia ukiwa unategemea kufanya kitu kwa kuwaonesha watu, ni ngumu sana kufikia lengo. Do it by yourself, do it for yourself.
Okay. So Sumaiya, asante bana. Issue ya kujitambua nadhani ni pana sana, tunaweza tukaizungumza muda mrefu. Na okay, turudi kwenye issue ya wewe pia una harakati zako za vijana, kudeal na vijana zinaendeleaje, au ndio umeshaingia kwenye psychology totally?
Ni kweli. Hapana, kwa sababu hata huku kwenye psychology niko katika kuhakikisha vijana wanakuwa sawa.
We prevent and maintain mental health kwa vijana ili waweze kuwa creative, waweze kuwa productive, waweze kuwa efficient katika maeneo yao husika. Kwa hiyo tuko katika kuwa, yes, bado napambania yani uwepo na udhubuti na uimara wa vijana katika jamii mentally.
Ah, okay. Okay. Sumaya, acha nirudi kwako personal kwamba wewe kwa hivyo vitu vitatu uniambie, hakuna wakati unakutana na hii contradiction ya baadhi ya challenge ambazo inabidi uziangalie either kama mwanamke ama kama mtu kama unavyozifahamu kisaikolojia, alafu pia kwenye upande wa imani kama mwanamke wa Kiislamu.
Okay. Ndio.
Mfano, tuzungumzie issue ya mke mmoja theory, mke mmoja theory.
Ah.
Kisaikolojia una mwanaume saikolojia yake kwenye mapenzi inaruhusu kuwa na mke mmoja au mwanamke mmoja pekee? Hiyo huwa unailijaji hilo jambo kutoka kwenye upande gani kati ya hivyo vitu vitatu ambao wewe ni?
Okay, sina kipimo sahihi sana. Sina kipimo sahihi sana cha kutoa conclusion ama cha kuhukumu, lakini kwa upande wangu kila kitu kinafanyika kulingana na mindset yako ulivyoiweka.
Haijalishi jinsia kweli?
Haijalishi jinsia, kwa sababu unaweza ukasema siwezi kuwa kwenye ndoa ya mke mmoja au ya mume mmoja, yani okay fine, mke mmoja, halafu ukajikuta unaweza ukawa bora na mwenye furaha zaidi kuliko kuwa na zaidi, ama unaweza ukawa kwenye ndoa ya zaidi alafu ukawa bora na mwenye furaha zaidi kuliko kuwa kwenye ndoa ya mke mmoja.
Sawa. Kisaikolojia unaamini saikolojia ya mwanaume kwenye mapenzi, kuwa kama mwanasaikolojia hapo inasemaje kwenye inakubali wapi kwenye hiyo theory? Anahitaji mke zaidi ya mmoja ama saikolojia yake anaweza aka maintain?
Ana uwezo wa kumaintain, lakini kwa sababu tunajenga
Hiyo umeongea kama mwanamke sasa.
ana uwezo wa kumaintain, lakini kulingana tunajengwa na misingi ya dini, misingi ya tamaduni, mila, hivyo vyote vinatengeneza personality ambayo it's within psychology. Ni haiba ambayo mtu inabeba vitu vingi sana.
Okay.
Kwa hiyo yani huwezi ukakataa moja kwa moja kwamba haiwezekani, anaweza au hawezi. Inategemea, je, personality yake imejengwa katika misingi ya yani kwa kuzingatia misingi ipi, dini, culture ama vitu vingine, ama political.
Unajua kwa nini nimekuuliza hili? Kwa sababu kuna nilipokutana na hii argument kwamba mwanaume anapenda ngono mara nyingi lakini kwa muda mfupi, mwanamke anapenda hiyo jambo kwa muda mrefu lakini mara chache sana, na ndio maana wanasema kwamba ndio maana ndugu zetu wakaamua kusema at least wanne wanaweza wakamtosheleza mwanaume psychologically towards tamaa yake ya mahusiano. Ndio nilikuwa najaribu unifafanulia kama mwanasaikolojia, kama mwanamke, at the same time kama binti wa Kiislamu.
Aha. Yeah, ni hivyo kwa sababu pia kama nilivyotangulia kusema awali, tunajengwa, it is socially constructed through culture, pia kwenye upande wa imani ipo, lakini pia mazingira ya kawaida yanaweza ka influence mtu kuwa katika in that state.
Okay.
Unajua hizo zote ni state ambazo mwanadamu anaweza akazitengeneza either internally ama externally.
Okay, tell me.
Yeah. Kuna mazingira ukikaa yanakuwiwa kufanya hivyo, kuna mazingira hata huwezi kufikiria kufanya hivyo.
Yeah, nakuamini. Umenijibu vizuri sana. Naomba nisiendelee nalo hilo. Tuingie kwenye okay. Kuna issue ya nataka pia uniambie kisaikolojia. Hii sasa ni kwenye saikolojia kabisa.
Ndio.
Kuna argument ilikutana nayo kwamba issue ya nguvu za kiume ambayo tunaisikia sasa hivi ni kwa sababu labda wanaume sasa hivi tunaona vitu vingi barabarani kabla hata hatujafika chumbani, labda kwamba hata vibe inaanza kupotea, saikolojia yetu towards ngono inaanza kushuka kiwango. Do you think hii inaweza ikawa ni argument unahisi inachangia somehow kwenye hichi tunachokiona cha issue ya nguvu za kiume
Hapana,
mnavovaa?
hapana.
Kwa nini hapana wakati mimi najikuta labda naangalia kila nimeshaona everywhere, bado tu kitu kimoja.
Okay. Kwa sababu okay, nguvu
Yani it's like vitu vyote tunaona sasa hivi.
za kiume pia zinachangiwa na aina za vyakula, lifestyle na vitu vingine.
Kuna dokta aliniambia nyingi ni psychological, matukio mengi tunayosikia sio kwamba mengi hayapo kwenye mwili, yapo kwenye saikolojia.
Yes.
Ndio maana nimekuuliza mwana saikolojia.
Yes, lakini yani namaanisha hivi kwamba hivyo vitu vyote vinakuwa it has contributed factors ambazo zinapelekea sasa huku juu kuamua, yani kuconfirm.
Okay, nimependa unavyounganisha vyakula na saikolojia.
Kwa sababu tumeona kuna wimbi kubwa sana la vijana wa kiume kukosa nguvu za kiume na nini na vitu kama hivyo, lakini hili tatizo halikuwepo huko nyuma, huko awali,
Kabla ya kuvaa nguo hizi fupi, kabla ya digital kuwa na uwezo wa kuclick mara moja tu na kukuta vitu hivi hapa.
limekuja pengine hivyo. Kwa hiyo ina maana pia mfumo wa maisha umebadilika. Wanasema modern problems require modern solutions. Tunasisitiza kuendelea kutunza afya ya mwili na afya ya akili. Wanaume wote ambao wako vizuri, ambao wako active, nafikiri bado wanazingatia ile misingi na mifumo ya afya ya akili na afya ya mwili. Kama ukiwa ni mdau mkubwa wa masuala hayo, you entertain hivyo vitu, yani kama mtu ambaye anaingia kwenye mtandao afu anaangalia aina za vyakula, anatamani lakini hawezi kula. Sasa utamkuta akipata chakula chake anakula tu ili mradi ashibe, haenjoy kile anachokifanya, kwa sababu anakuwa ameshashibisha baadhi ya nini, baadhi ya vitu kwenye kichwa chake. Same applies kwa wanaume ambao hufanya hivyo, wanafanya kwa matakwa yao binafsi, sio kwamba anang'ang'anizwa kuangalia au sio kwamba anashurutishwa kuingia katika huo mkumbo, ni yeye mwenyewe anaamua kufanya hivyo.
Okay, na tunavyoviona mtaani navyo hatushurutishwi.
Mnavyoviona, unaamua kuona ama kutokuona.
Na muaje mambo hadharani, nafanyaje? Macho hayana pazia, Sumaiya.
Na kwa nini mpaka unageuza shingo? Na kwa nini mpaka unageuza shingo? Na kwa nini unaanza
Si ndo nilivyoumbwa mimi ninavyojisikia.
na kwa nini unaanza kuvaa It is just part and parcel ya vitu vyote hivyo. So na pia ukiona hivyo vitu na hauja react na vitu vingine, you are not active, you have problem.
Okay. Ah, okay. Na problem kwa sababu nishavizoea sana, kila kitu kikizoea ukiangalia sana labda that's a problem. Na nyie ndo labda mmechangia kwa namna moja ama nyingine, ndo ninachosema hapa Sumaiya.
Sidhani kama hilo ni tatizo pekee katika jamii, yako mengi yanayochangia watu kukosa nguvu za kiume.
Okay.
Yeah, so it's just a contributing factor.
Sawa. Okay, so la mwisho ni tuingie kwenye harakati zako. Juzi nimeona kuna ripoti, nafanya kazi na Targets na UNICEF pamoja na TAMISEMI kwenye project yao ya Ongea, na juzi tumeona takwimu ambazo sio nzuri sana kuhusiana na ukimwi kwamba bado kasi ni kubwa sana. Nini ambacho unakutana nacho kwenye round zako za harakati ambazo unazifanya na vijana kuhusiana na issue ya ukimwi na HIV?
Sasa hivi imekuwa ni mtihani sana, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakipimana ukimwi kwa macho. Yaani mtu akitizama hivi, huyu atakuwa hana, huyu hivi, whereby ni kosa, hatupaswi kufanya hivyo, na inabidi tuchukue tahadhari kubwa sana, kwa sababu pia takwimu zinaonyesha kila baada ya dakika 3 binti anafanya nini, anaambukizwa.
Yeah.
Kwa hiyo tuchukue tahadhari kwetu sisi, kujilinda sisi na wale wanaotuzunguka, kwa sababu tunavyozidi kuingia katika hiyo situation, tunazidi kupunguza nguvu kazi ya taifa, tunazidi kupunguza uzalishaji, tunazidi kupunguza vitu vingi sana, lakini pia tunaenda kuwa dependent kwa watu wanaotuzunguka instead of sisi kuwasaidia wao, wao wanaendeleza gurudumu la kutusaidia sisi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo vijana tujitahidi kuhakikisha kwamba tunajilinda kwa kadri tutakavyoweza. Njia zipo, nafikiri
Yeah.
tuzishinde hisia zetu. Sawa, uko unaweza kusema uko addicted, lakini tuwe tunafuata taratibu, kutumia kinga na nini na vitu kama hivyo, ili tu kupunguza kasi ya maambukizi.
Yeah. Okay. Yeah, na juzi nilikuwa naongea na mwalimu mmoja Sumaiya, ni mwalimu wa Temeke, ilikuwa kwenye mada kuhusiana na, anasema sasa hivi anapokea wanafunzi wengi ambao wanatoka kwa babu, shangazi, mjomba and stuff, na anasema ni wanafunzi ambao kisaikolojia wapo vizuri na hawawezi kufika mbali sana kwenye elimu na maisha kiujumla. Wewe ukikutana na kijana ambaye ni shule ya msingi hadi sekondari, ni nini ambacho unaweza ukamshauri kwa kumalizia?
Kufocus, kwa sababu hakuna mwenye hatima ya mtu kwenye kiganja cha mtu isipokuwa wewe mwenyewe.
Okay.
Kwa hiyo ni kufocus, tegemea changamoto, usitegemee tu mafanikio, tegemea changamoto, tegemea vikwazo, tegemea kudharauliwa, kuumia, lakini focus yako ilikuwa kufika kule ambako unakuhitaji kufika. Hata kama utapita katika njia ya giza, njia ya matope, lakini wewe wala usikutetereshe, angalia kule unapotakiwa kufika basi, kwa sababu hatuwezi kusema uongo au kupepesa kwamba eti ukisoma sana kutakuwa kuna mafanikio mbele. Pia inabidi tuwajenge na tuwatengeneze kutegemea changamoto, ili waone wanaweza vipi na hizo changamoto kufikia malengo yao. Kwa hiyo focus, wawe determined.
Okay.
Ni swala la muda tu. Vitu ambavyo wanahisi wanajinyima kufanya sasa hivi watafanya mpaka wenyewe watachoka. Kwa hiyo ni swala la muda tu, ni muda mfupi sana ambao wakifocus, wakiweka mkazo, jitihada na kujituma, watafikia malengo. Naamini hivyo.
Wow. Na nyinyi mnatoa huduma ya saikolojia kwenye mada yetu tulionani nayo, watu wanawaonaje?
Yeah.
Sababu vijana nilishaongea na wanasaikolojia kadhaa wakasema kwamba hatuna tabia ya kuwaona wataalamu wa saikolojia tunapokutana na haya mambo, lakini kitu ambacho tumekiona wazi ni kikubwa.
Yeah.
Mnapatikanaje?
Okay.
Utaratibu ukoje?
Uko hivi, utaratibu uko, tuna website ambayo unaweza kuingia kwenye website Mind Garden Psychological Firm, tunapatikana hapo.
Okay. Okay.
Unaweza kuweka appointment kwa ajili ya kuonana na specialist ambaye unayemuona.
Anaandikaje? Naomba uhitaji vizuri asikie. Mind.
Mind Garden Psychological Firm.
LIVENAGEE.